Ndio, nimemtibu. Ndio, kapiga. Halo. Hewi Anita Irene. Ndio. Nilikuwa nasemaje? Kwenye zile gunia tano za gogwe, toa gunia mbili za mahindi. Ndio, toa gunia mbili za mahindi zibaki gunia tatu za gogwe. Ndio, alafu ongeza gunia moja maharage ziwe gunia nne za mahindi. Ndio, alafu nilikuwa naongelea kuhusu ile binti langu kuolewa kwenye ile sherehe. Sasa nilikuwa nahitaji mahari. Ndio. Mahari, ndio yule kijana leo alisema kwamba anatoa ng'ombe watano tu ndo anao kwenye familia lao. Ehe, amesema ng'ombe wa sita kesho atawaleta. Ndio, alafu kwenye hao ng'ombe watano atatoa ng'ombe wawili, wabaki na mbuzi wawili, wabaki ng'ombe watatu. Ndio, na amesema pia atatoa kondoo mmoja kwenye hao ng'ombe watano, wabaki ng'ombe wa nne. Ndio, na amesema kama ikiwezekana amutafute kuku kashingo amweke pale wawe ng'ombe watano. Ndio mahari aliyosema. Fanya hivyo leo leo asubuhi. Haya. Sasa unajua nini binti langu? Huyu kijana niliyompigia kwa simu ndo anatakiwa akuoe wewe.
Asa mimi sinasoma.
Unasoma nini? Utasoma magazeti, magazeti yako nyumbani. Meisha hiyo na sirudi tena kwenye hii. Nimesema unaolewa utasoma magazeti kwanza kwenye simu lako kunayo message utasoma. Asante.